Bakunzi ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, reka ndabaramutse nongere kandi ngabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV idasiba kwama ibazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abakinyi ba kera, inkino za Primus League Burundi ndetse n'izindi nkino zitandukanye. Uno munsi rero, nk'uko mubibona rero hano, tukaba turi ku kibuga Intwari, aho tugomba tubereke runo rukino rw'indwi igira 21 rugomba ruhuza umugwi wa Vital'O Football Club hamwe n'umugwi wa Kayanza United hariya mu Kayanza. Mu kanya rero urukino ruza kuba rutanguye hano ku kibuga Intwari. Ni urukino rero rwitabiriye, ni urukino rwitabiriwe n'insinzi ry'abantu nk'uko mubibona rero hano. Insinzi ry'abantu niryo ryitabiriye runo rukino. Mu kanya rero urukino ruza kuba, urukino rero ruratanguye hariya. Elifaz subije ngaha inyuma, Abdallah Masod kinaya ku ruhande rw'ibubamfu, subije ngaha, teye umupira muremure, umutwe wa Karim, kinaya ku ruhande, Arthur Juma, Abdallah Masud, Arthur Juma teye umupira muremure hariya, akora ikosa, teye umupira muremure kuri Nur, umutwe wa Karim, Elifaz teye ishuti ariko umupira ukaba uciye iruhande. Abdallah Masud, no Elifaz, ko mpira ukaba ni free kick ya timu ya Kayanza United. Free kick italetea mafanikio yapi timu ya Kayanza United? Subiri tuone. Free kick itakupigwa na namuona pale Elifaz pamoja na nimuona Emery Kadogo. Nani ambaye atakayepiga? Elifaz anajaribu kupiga lakini piga mpira kwenye ukuta Elifaz, lakini ana weka ndefu pale kwa Gislain Puki. Nimubona Emery, chukua pale Karim, poteza mpira, chukua no Elifaz, Gislain Puki Junior, Gislain Puki, Magloire cheza nzuri sana pale, lakini Dorio Weja Eric akirudisha pale kwa Daniel Magloire, weka kona pale, gonga kichwa, lakini bado mpira unarudia kwa Magloire, weka pale gonga kichwa, lakini goalkeeper anafanya kazi, fanya madhambi pale da. Cheza pale na Gislain Aristote, Aristote piga mtu chenga Aristote, lakini anafanywa madhambi, mwamuzi anasema amka. Abdallah Masud ziwiliwa pale na Joseph Karim, Gislain Poki, Joseph, lakini anafanywa madhambi pale Joseph, inapigwa ndefu, ingia pale Aristote, Aristote, mpira umekuwa mrefu. Mpuki Junior chomoka vizuri sana pale, lakini anaziwiliwa. Masud weka pale kwa Nimubona Emery, ingia vizuri sana pale, inawekwa cross maridadi, lakini bado goalkeeper pale anachukua Hussein. Kazi nzuri ya goalkeeper. Karibu pale kumnyang'anya mpira Magloire, cheza pale na Kevin Akizimana, lakini ziwia vizuri sana vijana wa Kayanza United. Abdallah Masud, Masud Abdallah weka kule pembeni, lakini Thierry akizimdhibiti vizuri, anachukua Frank. Kevin Akizima, Kevin Ndaisenga, Kevin Junior Joseph cheza vizuri sana pale, lakini Nimubona Emery ziwia vizuri sana. No, cheza Nimubona Emery, kimwona pale Alfred, Alfred jaribu kuweka cross, lakini naziwiliwa. Alfred cheza pale Nimubona Emery, amna penalty, penalty ya timu ya Kayanza United. Kayanza United wanapata penalty kupitia Nimubona Emery Kadogo, beki wa timu ya taifa ya Burundi. Intamba mu rugamba alikuwa anachomoka, Lakini tafsiri ya muamuzi anasema ni penalty. Je, hii ni penalty? Mwamuzi ameshaamua ni penalty. Subiri tuone penalty. Penalty gani hii? Penalty gani hii? Penalty gani hii? La soka nchini Burundi wakisherekea kabisa penalty. Penalty gani hii? Penalty maridadi. Vital'O 0, Kayanza United 1. Hussein napigwa ndefu pale, Emmanuel kijaribu kumuona Magloire, lakini anafanya madhambi pale. Ni free kick ya timu ya Vital'O ambayo tayari imeshapachikwa bao moja na timu ya Kayanza United. Subiri tuone. Karim, Karim, lakini gonga kichwa pale Elifas. Joseph weka pale kwa Junior, Junior weka cross, gonga kichwa lakini offside. Frank pigwa ndefu, Abdallah Masud, Masud Abdallah, Asman Rajab, Meshak Elifaz cheza kule no, lakini mpira unachukuliwa na Hussein. Cheza pale kwa Gislain, Gislain Puki, Junior, Junior, lakini mpira unapita kabisa juu ya lango la goalkeeper. Cheza pale vizuri na Karim, ingia pale Aristote, Aristote cheza pale na Magloire, Magloire pale kwa Gislain, cheza vizuri lakini mpira pasi ya mwisho kabisa inakuwa tatizo. Jaribu kuchomoka pale, lakini pale anafanya hamna kosa. Joseph cheza pale kumwona Magloire, Magloire jaribu kupiga pale, lakini mpira unatoka nje pale, inapigwa pale free kick, lakini gonga kichwani muona Emery, lakini Karim kimdhibiti vizuri Joseph. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, zinamalizika hapa kwenye uwanja wa Mashujaa, Kayanza United ikiongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Vital'O. Abdallah Masud, Frank, Frank, Karim weka pale mbele, lakini Meshaka anatoa mpira nje. Will Emmanuel Thierry Joseph weka pale kwa mwana Kevin Akizimana, Kevin Daisenga, Magloire, Gislain Puki, Junior, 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 Junior inapigwa pale, lakini Elifaz anaziwia. Abdallah Masud, Masud Abdallah, Nur, Nur akirudisha kwa nimo bwana Emery, weka huku pembeni kwa Omar, lakini anacheza pale na Frank, Omar, Frank, Omar, Elifaz cheza Nuru, Nuru weka kule pembeni kwa nimo bwana Emery, nimo bwana Emery weka cross, gonga kichwa pale, lakini Gislain bado inapigwa. Bao la pili la timu la Kayanza United likifungwa na Omar. Vital'O, mabingwa wa kihistoria, wanalazwa mjini kabisa, mjini Vital'O inalazwa hapa. Vital'O bila, Kayanza United 2. Nyor, lakini goalkeeper anachukua. Fred Joseph Aristote Fred Thierry Fred Joseph Tresor jaribu kuingia pale, Tresor weka cross, inapigwa. Oh! Hii wanaita 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0. Wamebana wameachia, 3-0, 3-0, 3-0, wamebana wameachia. Vital'O wanailaza mabingwa wa kihistoria wanalazwa hapa jijini Bujumbura. Mvua ya mabao, bao tatu kabisa, bao tatu kabisa, bao lizuri, bao lizuri likifungwa na Omar akifunga bao mbili mwenyewe. Vital'O 0. Eric weka pale ndefu, gonga kichwa pale Omar Christian Kanyamuneza, Elifaz Tresor, Tresor weka kule pembeni kwa Frank, inawekwa cross lakini mpira unapita nje. Fataki Justin weka ndefu, Abdalla Masud anachukua pale, Meshak Abdalla Masud, Musa Mosiaji, Nimubona Emery, Abdalla Masud, Nimubona Emery kipoteza mpira, Haji Musa Mosi pale anamkula mtu, pige mtu faulo, lakini mwamuzi anasema hamna. Kona kick, weka pale kona, Magloire weka cross chini, ndio Bija Eric Christian Elifaz gonga kichwa pale, Fataki Gislain Musa Mosiaji weka pale kwa Tresor, Tresor, Tresor weka pale kwa Abdul, lakini beki pale naziwia vizuri, anachukua Gislain Bawili chance Hussein Bawili Fataki cheza kule kwa Aristote, cheza vizuri sana pale, jaribu kuingia pale Magloire, cheza pembeni pale kwa Thierry, Thierry, Thierry weka vizuri sana, inapigwa goli, anashindwa kabisa, anashindwa kabisa akiwa mwenyewe na goalkeeper Mpuki. Magloire Fred cheza pale kwa Aristote, Magloire nawekwa cross, gonga kichwa Juma Nyenyezi, lakini cheza pale kwa Elifaz Gislain chomoka pale Aristote Christian Dorio Bija Eric. Dakika 90 za mchezo zinamalizika hapa. Kocha wa Kayanza United akisujudu pale, kocha raia wa Kenya akisujudu akipata ushindi kabisa wa bao 3-0 hapa kwenye uwanja wa Mashujaa, akiilaza timu ya mabingwa wa historia Vital'O.